Katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, tuliona kuna umuhimu wa kutoka na kwenda kujifunza sehemu zingine. Na moja eneo tulolenga ni jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya halmashauri ya Ilala, ambao kiukweli wanafanya vizuri katika maeneo mengi ikiwemo ukusanyaji wa mapato, udhibiti wa taka ngumu, lakini miradi mbalimbali inayoendelea katika halmashauri hii. Tunajua jiji hili lina watu wengi, uzalishaji wa taka ni mkubwa, lakini pia uhitaji wa kuhudumia watu ni mkubwa, na hivyo halmashauri lazima ijiweze kimapato. Kwa hiyo tukaona tuje hapa tujifunze, na tunashukuru tumepata faida kubwa sana. Tumeanza kujifunza namna nzuri ya ukusanyaji wa mapato, na tumeona bajeti yao ya mapato ni kubwa, lakini wanajitahidi kutumia mbinu mbalimbali, wanakusanya zaidi ya 100%. Kwa hiyo sisi pia tumepata mbinu mbadala za kwenda kufanya huko kwetu. Lakini vile vile tumeona namna nzuri ya udhibiti wa taka ngumu na matumizi mbadala ya taka hizo baada ya kuwa wamezichanganua. Kwa hiyo pia hapo kuna ajira, lakini kuna uhifadhi wa mazingira ambapo tumeona pia na namna nzuri ya kupendezesha miji yetu. Lakini kubwa sana tunajua kabisa kwamba halmashauri lazima ijiweze kiuchumi ili kutoa huduma bora, na hatutegemei bajeti tu hizi za kawaida. Na ndio maana leo tuko hapa tunaangalia mradi huu uliokuwa wa DDC na sasa umebadilishwa ili ulete tija na kuongeza mapato ya halmashauri. Na kwa sababu halmashauri nyingi zinakuwa hazina uwezo kifedha, tumeona kumbe kuna njia mbadala kama huu mradi wa DDC ambao unaendeshwa kwa njia ya PPP. Inawezesha kabisa halmashauri kupata miradi mikubwa yenye kuongeza mapato na hivyo kutoa huduma bora kwa jamii na kwa wananchi wake.
Tumepokea wageni kutoka Manispaa ya Singida. Kimsingi tulipokea ombi lao la kututembelea kwa madhumuni ya kujifunza. Walitaka kujifunza katika maeneo ya ukusanyaji mapato, utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa taka ngumu, lakini pia walitaka wajifunze kuhusiana na uendeshaji wa hii miradi ambayo ni miradi ya PPP. Kwa hiyo tulivyowapokea tumeweza kuwasilisha mada kwao za kuelezea jinsi ya ukusanyaji wa mapato na tumewaeleza mbinu nyingi ambazo sisi tunatumia kwa ajili ya kufanikiwa. Lakini pia tumewaeleza jinsi ya utunzaji wa mazingira na maeneo mbalimbali, tumeweza kuwaeleza nini tumefanya. Na tumewaeleza zaidi pia jinsi gani tunatumia mapato ya ndani kwa ajili ya kuboresha usafi wa mji na kuweka mazingira yetu sawa ili yaweze kuendana na hali halisi ya hadhi ya jiji. Lakini katika mradi sasa tulioko hapa ni mradi wa DDC ambao ni mradi wa PPP ambao pia wameweza kujifunza namna gani tunaujenga na namna utakavyofanya kazi. Kwa hiyo wamepewa maelezo mazuri na mhandisi msimamizi, wameelewa na naamini wamejifunza na kupata kile walichokusudia. Kwa hiyo lengo lao la ziara mimi naamini kabisa limeweza kufanikiwa, na sisi tunawatakia kila la heri. Wakienda Singida wakafanye kama sisi ili waweze kuifanya Singida ifanane kidogo na Dar es Salaam. Asante.